Watu kile kinafanya sana wasonge karibu na wewe, kuna kitu umewashinda, hivyo wanajifanya marafiki kwako ndio wapate kila ambacho wewe uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio kila mtu atakuwa rafiki yako, lazima uchague rafiki. Na pia katika ulimwengu wa marafiki kuna marafiki aina tatu. Friend number one, friend for reason. Alikujaje kwa maisha yako? Kuna kitu aliona kwako ndiye akakuja. Friend for reason. Ndiposa Yesu anasema hamjanifuata kwa sababu ya neno, lakini mmenifuata kwa sababu ya mikate ambayo mlikula jana. Tuko pamoja? Huwezi ona rafiki akikufuata bure bila kukuwa na sababu. Kuna wanafunzi walifuata Yesu sio kwa sababu ya miujiza, lakini walimfuata kwa sababu ya mikate. A friend for reason. Friend number two, friend for season. Kuna marafiki watakuja kwako kwa muda mfupi sana, lakini wanatumika na maajendi wa kipepo, wakiwa na hidden agenda, wakiwa na mission ya kipepo. Hivyo anajifanya rafiki asonge karibu nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwake wamemfungia nyumba, halipi nyumba. Pesa zake kila mwisho wa mwezi anaenda Ukambani. Endelea kuenda kwa uganga na ufilisike zaidi mpaka finally usipotubu kufia huko wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani apostle, mtu unajua anakoroka na unasema Mungu mwenyewe aamue. Kabla Mungu aamue, mwambie wewe, nimejua mambo yako. Haleluya. Anakuja kwako na matawa. Saa 12 hivi, saa 1 anakuja kuangalia sultana. Wewe chunga. Sultana atakuletea shida. Yaani umekuwa kipofu mpaka picha ya sultana inafanana na wewe. Anabeba kamboka yake na sukari yenye chai yenye haina sukari, na anakuja kwako anasema, jirani niongezee nini? Unabeba sukari yako unampatia, basi utaishiwa kabisa, sukari utaiona. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka wokovu wa Bwana usitoke kwako, kuna siri nakuambia. Sukari kwa nyumba inaweza isha, kiberiti kinaweza isha, majani inaweza isha, unga wa ukali unaweza isha, lakini chumvi haiishangi kwa nyumba. Wangapi tunakubaliana? Chumvi si rahisi iishe kwa nyumba. Ukiona chumvi nakwambia kwa heri, wewe omba sana. Mpaka unachukua maji unaweka kwa mkebe ya nini? Unazungusha hivi ndio uweke kwa sahani, kwa mboga. Wewe finish. Wewe finish hauko. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki kama huyo, a friend for season. Hawa ndio wakifungiwa nyumba, Bishop, ikikanyaga hapa itaporomoka. Hapa. Haleluya. Tuko pamoja? Tusalimiane. Tusalimiane. Rafiki wa majira, umemwalika kwako, maana amefungiwa nyumba, hana mahali pa kufanya nini? Kile kimemleta kwako ni nini? Si ni season? Season ya usiku. Alale tu na asubuhi afanye nini? Lakini wakati wewe umelala, anapanda kwa sofa set, anaangalia kwa curtain. Kumbe kinalalanga kama kimepanua nini? Na kumbe hata kwa kitanda hakuna mattress. Wanatumia vilivyo vyako kukuchongoa kwako, na umemkaribisha. Asubuhi akitoka, anatoka na taarifa yako. Unashindwa maneno yangu iliendaje nje. Marafiki wa season.
Very dangerous with a hidden agenda. Kuna watu wamejificha kwa makanisa, wanatumika na devil worshiper. Kuna watu wamejificha makanisani, wanatumika na Illuminati. Lakini siku ya leo, hata kama ni microphone, kama wewe ni devil worshiper, ukishika hii microphone na ukufe wewe mwenyewe, ukishika hiyo kinanda na ukufe wewe mwenyewe, devil worshiper hawana nafasi katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna washirika wa season. Atakuja hapa maana mama yake ni mgonjwa. Naseme Mama Jaleti, andika jina langu. Na mnajirejesha na ngapi? Anakuwa chap chap, kuna kitu amesefu. Lengo. Wiki moja mbili anasema mimi ni mshirika wenu. Wewe unaletanga mzigo tu kwa kanisa. Wakipepa mzigo waweke chini, unasema sasa wakati wangu umefanya nini? Haujaisha, bado uko tu kwa shida. Unapepea maji kwa mfuko ya kupepa nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna washirika si washirika. Kama wewe ni rafiki wa kanisa, sema I'm just a friend of the church. Bwana Yesu asifiwe. Shida yako ikishaisha, wewe ndio unaanza kuchafua. Huyo bishop nasikia alikuwa na mabibi, na wewe ni wangapi? Umeoleka mpaka ukaangusha wanaume wa wengine. Haleluya. Yule mtu ambaye anaweza kuambia maneno ya mtu kuhusu mtu, ana uwezo wa kuambia watu kuhusu maneno yako. Usimwamini. Bishop, nimekuja. Unaona yule apostle kule Embakasi ako na mabibi na wasukari, ako na mabibi huko Thika Road, ako na mabibi pale kwa Njenga, ulijuaje? Bishop, nimeona apostle akiwa stage 2 na mwanamke saa ngapi? Saa 8. Na wewe ulikuwa unatoka wapi? Nikiwa mwizi na wewe mwizi, tulikutanaje hapo? Ulikuwa kwa biashara yako, nikawa kwa yangu. Hesabu faida yako, mimi ni hesabu hasara yangu. Tukutane mbele. A friend for season, very dangerous. Number 3, a friend for life. Hiyo nimeepa tu nikufundishe kidogo. Kuna marafiki ambao si marafiki, ni maajendi wa shetani. Lakini the best friend is a friend for life. Kile ako nacho atataka pia wewe. Lakini ukiona mtu anakuja kwako, mama apostle, mama bishop, nataka sukari, anaenda hata majani pia sikukuwa nayo, hata unajua mafuta ya wewe toka kwenda. Yaani wanakununulianga wewe na ukai kwako, wewe ni shetani. Biblia inasema ya kwamba shetani ni kama simba angurumaye, anazunguka hapa na pale, anatafuta mtu wa kufanya nini? Haleluya. Friend for life. Lazima akupigie simu, uko wapi, uko aje, umeamkaje? Wanaume, leo niko na nyinyi. Nani tu anaamkanga asubuhi anamwambia mke wake, mama umeamkaje? Barikiwa apostle. Nani wewe? Baba, umewahi mwambia? Alikakeja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa simu yako, kwa message, mpango wa kando, baby hi, tena soft hi, soft hi, kumbafu.
Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kupenda mtu ambaye anakupenda kwa sababu ya mkate tu? Wanaume, Mungu atusaidie. Tuko na mipango ya kando, tunakula, tunakunywa, tunatembea stylo, tunavaa vile tunataka, lakini siku nitakufa, harufu yangu inanukia mke wangu. Mpango wa kando hatakuwa, watu watatoroka mwili wangu, lakini mke wangu atamwambia baba, hata kama mwili unanuka, baba ungemwacha tu. Hata kama alikuwa ni wangumi, baba ungemwacha tu. Sikukani wewe mwanaume umenunulia mke wako marashi. Marashi ile mke wako anaisikia ni ile ulienda kwa mpango wa kando wakakupulizia. Mama anauliza, hii ni kani? Unasema unajua kwa gari tunashikana shikana na watu pengine. Na si wewe ndio unajua mahali umetoka. Waume, Biblia inasema nini? Kaeni na mabibi zenu kwa hekima, ili maombi yenu yasije yakazuiliwa. Maombi yetu imezuiliwa wanaume kwa sababu tunapika wanawake wetu. Wewe unapopika mke wako ngumi, nani atamtetea? Mama mkwe anamchukia, mashemeji wanamchukia, majirani wanamchukia, baba mkwe anamchukia, na wewe pia. Jameni, mpango wa kando akisema niko na shida, unafuliza mpaka unapika. Lakini mke wako anatuma please call me 5. Simu akipiga inafanya tu tu. Na wewe ndio unaomba Jumapili, unataka watu wabarikiwe. Tafadhali enda tupu ndio urudi. Bwana Yesu asifiwe. A friend for life. Halo baba askofu, umeamkaje? Lakini kuna watu waliombewa wakapata kazi. Alipopata kazi, kanisa ya kijiji hakuji. Anakomboa kagari kengine kanaitwa Wasili. Kanampeleka mpaka town. Kaupa, upa. Haleluya. Pasa aliyekutoa kwa matope ukang'ara, leo umemuona ni adui. Na unaanza kumchafulia majina. Unaanza kusema huyu nguvu imeisha. Hata ile pete ako nayo kwa mkono ni ya shetani. Hata yeye mwenyewe anakaa kama shetani. Hata nyumbani kwao alikataliwa. Na wewe ukataliwe kwenu na ardhini na mbinguni ukataliwe milele na milele. Kuna watu wakiwa na shida ndio watapiga simu, lakini wakibarikiwa wewe unakuja hata chupa ya maji, na wewe ndio unapatia bishop maneno mingi na hakuna sadaka hata tena. Ukimaliza bishop, Mungu akubariki na nini, kwenda na baraka zako, kwenda nazo kabisa. Unabakisha hapo. Umekuwa mtu wa kutembea PAG, ATC, Kisima, kwa Tata Mary, sijui wapi. Mpaka kwa Ng'ang'a, mpaka kwa Ezekiel. Sasa unafika huko, mnaimba, mnaimba, mnaanguka chini. Ukianguka chini, napenda Pastor Ng'ang'a sana. Anakufinya huko, anasema mko wangapi? Tuko wengi. Unataka nini hapa? Makofi wanakupika mpaka unasema hapana, wacha niseme. Si kwamba mko wengi, ni uoka, umeogopa uchungu. Tanganya uende nyumbani na mapepo yako. Wakutandike makofi. Si kwamba wanakuanga wengi, kofi ya Ng'ang'a ni kali. Nisiposema tuko wengi, huyo ataniua. Wacha nitambue tu niseme tuko wengi.
Watu saa hii vile tunaongea wako hapa tu ili wakikufa tuwapeleke nyumbani. Wakipata shida kanisa iwasaidie. Wewe ni spiritual enemy, unaangusha account ya kanisa, lakini zako hata moja kwa hazina. Wewe ndio unaambia watu hawa wachungaji wananona matumbo wanakula sadaka yetu. Yako ngapi? Nani alikuambia sadaka ni zako? Unapotoa sadaka kanisani sio microfinance. Hiyo ndio sababu kitambulisho kinakaa mahali pa kukotesha vitambulisho. Pesa ni zako, lakini mtu wa kwanza kujua pin number, ATM, pesa zimeingia, si wewe, na wewe ndio unafanya kazi. Sema Mungu nisaidie, nitoe kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Friend for life. Friend. Lakini baba, ukiona tu mtu anapiga simu mwenye apikangi. Mimi kuna wale wakipiga najua tu hapa kimeumana. Kimeumana. Kuna mwenye nilifukuza jana. Siwezi kukuombea, ulibarikiwa, mlikuwa hamna mtoto miaka 3, mtoto amefika miaka 3. Kameanza kuanguka kifafa. Pastor nimekarudisha. We kwa nini? Eh? Nikamwambia kwa sababu ya mtoto nitaomba, lakini wewe na mke wako kumbuka pia yale mlimtamka kuhusu madhabahu. Unaposengenya madhabahu, madhabahu inakukataa. Hiyo kisima mimi naendanga tu maana sina pahali pa kwenda. Wakati magonjwa inakushika, apostle, mimi naona kama ifike hata isifike. Bwana Yesu asifiwe. Naona nikikufa. Spiritual enemy. Point number 2. Point number 2. Eh? No. Wale tuko pamoja ni point number 2. Nimekuambia aina 9 ya maadui na nikakutajia aina 3 ya marafiki. Ambia mwenzako rudi darasani. Point number 2. Household enemies. Maadui wa nyumbani. Wanajua tarehe yako ya kuzaliwa. Wanajua tarehe yako ya kutahiri. Wanajua tarehe yako ya kuoleka. Household enemies. Matthew chapter 10 verse 36. Household enemies. Matthew chapter 10 verse 36. Naomba usichoke maana hii ni ya faida kwako.
Inasema hivi, Mathayo 10:36.
36.
Na adui za mtu ni wale watu wa nyumbani mwake.
Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Waluya sijui milango ngapi, lakini Mluya mwenye ako na shida sana ni Mluya Mbukusu. Mimi na kweli ni ujinga huwa tunafanya. Ijapokuwa ni ujinga, na mimi pia nilifanywa hivyo. Na pia sisi tulizaliwa wawili, sisi ni mapacha. Kuna ndugu yangu akija hapa hamwezi tofautisha ni nani, nani ndiye nani. Watoto mapacha katika Luhyaland wanapoenda kutahiri, hiyo bwa tunakaa kama hii meza, wanatupaka maunga ya wimbi ya mihoko na wanatuteza kofi, mateke, mate, yote tu. Mchomba wako ako Embakasi, hata Kangundo. Siku ya Wakuweke makofi, wafanye nini? Wanaenda kuchinja ng'ombe ndume namna hivi, inaangushwa, na wanakuimbia wimbo, wimbo ya mapepo. Pepo zinapenda nyimbo sana. Ndiposa ukienda kwa mganga kuna kawimbo anaimbanga. Na pia kuna wimbo wa kumbe kumbe. Kumbe kumbe ziko Western, usipoimba hazikuji. Hazikuji. Nakaswakano kalimo naswasina. Nakaswakano kalimo naswasina. Yakabandala mbilila mayalingo. Nakabandala mbilila mayali. Na kumbe kumbe zinafanya nini? Kumbe kumbe inapenda wimbo na Mungu naye. Na unagonga mti mmoja chini, miti ingine juu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sijui hiyo tatu ni ya nini yako hiyo. Na zinatoka mingi. Unasema leo. Wanakuimbia wimbo ya kutahiri. Na unaanza kulia. Wanaenda kukukata lakini unalilia kufanya nini? Kukata. Mapepo imekubadilisha. Wanakupea ng'ombe. Sijui kuna katoto kamekuwa hapa. Katoto kadogo ya miaka 10. Wanamvalisha nyama ya kilo 50. Na anainama naye na kengele. Ngia, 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 ngia. Wanamwambia cheza. Shetani amempea nguvu ya mapepo. Sasa hiyo nyama anafanya namna gani? Haikuangi mtu au watu wanakuanga. Bwana Yesu asifiwe. Na usipochunga wamempatia jina Mtambo. Mtambo inamaanisha nini? Maskini. Shida kabisa. Pia jina lako uliloitwa liko na maana yake. Umeitwa na munyu, wewe unapenda tu nyama. Mtu wa kurarua tu na munyu. Mlavi. Wa malwa ni wapombe tu, wa nyama ni mpenda nyama tu. Wanjala ni njaa tu, anakaa kama hiyo. Heri wafula maana mvua itakuja tupande. Simiyu ni ukame. Anakaa kiwango kila wakati. Simiyu. Haleluya. Mpaka wanakuita jina Tabu. Nimefikiria uko pale kumbe uko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majina na sababu yake. Mama ndiye anajua hiyo. Mimi sijui kufundisha hiyo. Yeye ndiye anajua. Haleluya. Ukishafika nyumbani, wachawi wote ambao hawajawahi ingia kwa boma, siku ya kukuimbia wote wanafanya nini? Ukifika kwenu wanakutoa nyama ya mjomba. Wanachukua tumbo ya ng'ombe wanakata mahali fulani. Kwa tumbo la ng'ombe hiyo harufu unafuela nayo mpaka asubuhi. Wanasema tunakuvalisha tai. Hiyo ndio sababu haupendangi tai. Kanisani wachungaji wanavaa tai na wewe hutaki. Umebadilishwa. Imeenda kwa Mungu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na unaambiwa cheza tu mpaka hii nyama ifanye nini? Sasa wewe shingo. Sasa hii jaribu tuone kama shingo itauma. Kwa nini ikuuma wakati ule? Mapepo ulikuwa nayo imekaa kwako. Pepo zilikupea nguvu. Internal enemies, mjomba ni wa familia. Kufika kesho mtoni, wanachakua mtu mbaya ambaye amelaaniwa. Wanashangaa sana. Huyu mtu hakusoma, huyu mtu hakuoa, huyu mtu ni masikini. Na anasema unasimama kama askari, umetoa nguo zote. Kuna maneno wanakuambia simama kijeshi, utatahiri eh. Uongei, unaitika na sai. Utakuwa kama mimi. Hakuoa, tumekubali.
Utakuwa kama wewe. Hautaoa pia. Wanakuweka kofi mpaka utaitika. Akichukua matope, alikuwa akikutafuta kwa boma lenu, hajawahi kukuona, amekupata pale. Anabeba matope kubwa kwa kifua tu na uanguki. Mimi nakutetea.
Adui wa kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vitu imetufunga mpaka hatuwezi barikiwa.
Ukicha huku, wewe ndio unafungiwangwa nyumba.
Wewe ndio unaomba chakula. Watu wakisimamishwa kazini, wewe ndio wa kwanza. Watu wakifutwa kazi, wewe ndio wa kwanza. Watu wengine wameiba, suspect kitu wa kwanza.
Yaani unakaa tu kama suspect. Harufu ya matumbo ile walikufahamisha.
Bwana Yesu asifiwe. Household enemies. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kaini aliua Abeli ndugu yake, household enemy. Yakobo akakula baraka ya ndugu yake Esau, household. Yusufu akauzwa na ndugu zake, household enemies.
Kile kitu waliona kwa Yusufu wakasema huyu tusipomuua.
Yefta alikataliwa na watu. Kwa nini watu wa kwenu wanakuchukia?
Angalia mkono wako. Angalia mkono wako. Haya tutakuja kuyafundisha kama uko na leta M. M. Jipigie makofi kama uko na leta M. Leta M. Ndio hiyo, apostle uko nayo, uko nayo.
Wale wachungaji wanasengenywangwa na waanguki.
Yangu ni M. Tupigane tuone kama utanishinda. Tupigane tuone. Tupigane tuone M.
Hata mnisukume bado nitaamuka tena. Wanasema maneno mengi ya kuudhi, jana mlinisema, lakini maneno yenu yaligeuka yakawa baraka.
lakini unawaambia
Mlitaka nisijenge nyumba, nyumba ninajenga ya matofali, ninajenga ya ghorofa. Mlitaka nitembee kwa miguu, nitanunua magari. Mlitaka nikopakope, sitakopa. Mtakuja niwakopeshe badala ya kukopa, mtakuja kwangu.
Leta. Baba Bishop. Ndio hiyo leta M. Ukiona wewe ni waleta M na ubarikiwi, enda omba msamaha baba yako. Kuna mahali ulikosea. Hata usukume leta M. Mtumishi wa Mungu yeyote, wakati anafanya hivi mikono, acha kufunga macho yote. Angalianga, huyu ni waleta gani? M.
Au mtoboi? Au toboi? Wachana na yeye.
Akipita wewe jikunje.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunaenda point number 3. Frenemies. Frenemies. F R E M I E S. Frenemies. F R E M E I E S. Frenemies. These are people who appear to be your true friends, close to you, but they have a hidden agenda. Ni marafiki sana, wanajionyesha kwako ni marafiki, lakini katika huo urafiki wako na hidden agenda. Wanajifanya wawe marafiki kwako ndiposa.
Haleluya. Asante, nimeona watoto wangu hapa wawili. Asante mama, naangalia hii sura. Mlifikaje? Mnajua hapa kumbe ni watoto wangu wa Salgaa.
Kumbe sichakuja peke yangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Asante sana. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kunguni ikiwa moja, hata ufinye tu, harufu itajulikana tu wewe uliua kunguni. Kwa hivyo damu ya Yesu wamenusa tu mpaka wakajua papa yuko wapi. Barikiweni sana. Bwana Yesu asifiwe. Frenemies ni watu ambao wanajifanya kuwa marafiki wako, lakini sio marafiki. Wamejificha kwa urafiki ili wapate kile wanataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujawahi kuwa na watu kama hawa, Matthew chapter 7 verse 10 to 15. Huwa wanakuja kwako kwa njia ya urafiki, but before they destroy you.
Inasema hivi 7:15
7:10 mpaka 15.
Inasema, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa? Narudia, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayoomba mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii.
Yes.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowaachia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaweza kuja ukasema mimi ni rafiki wa hii madhabahu. Unasonga karibu na apostle, apostle anakuelekeza, anakuambia mtoto wangu, naona kuna nguvu ya Roho Mtakatifu wapi? Kwako. Amekutabiria kuna nguvu ya maombi. Sasa unaenda na unakuja unamuuliza, Papa, nifanye nini ili kipawa kiinuke zaidi? Apostle anakuambia enda kuja na sacrifice ya 7,000. Wakati unakuja unatoa dhabihu, sawa, umetoa. Ukiwekewa mkono nguvu zinaingia. Tulikuja kwa njia ya rafiki. Sasa umeanza kuomba. Unaomba, unaomba. Unajiona hata bishop ile nguvu ako nayo. Unaanza na tena bahati mbaya, kitu mbaya zaidi, kanisa yako unafungua karibu na ya bishop. Hapa hapa.
Frenemy ni mtu alikuja kama rafiki, ukampa vya kwako akakula, anatumia vya kwako kukumaliza wewe mwenyewe.
Apostle na baba bishop, hata mimi Salgaa nikiona mtu anakuja anasema Bwana Yesu asifiwe, amen. Mimi ni pastor, nilikuwa nahubiri mahali fulani na nimekuja kujiunga na hii kanisa. Wewe ni adui, ulifanya nini huko? Nini ulifanya huko?
Ulifanya nini huko? Nimekuja na miguu yangu yote, mkitaka kazi yoyote mimi nitafanya. Hakuna, ufanye wapi? Shetani mbaya, peleka harufu yako mbali.
Kelele ya baba yako peleka.
Amekuja kama rafiki.
Heri ulishe umbwa aliye na njaa kuliko kuponya nyoka mgonjwa atakayepona na baadaye aume wewe.
Ni vyema ulishe umbwa aliye na njaa, atapona atakuchunga, kuliko kuponya nyoka mgonjwa atakayepona na baadaye akeuke aume wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona kila mtu, sio kila meno meupe inamaanisha roho safi. Watu wote wako na meno meupe, lakini kile kinamfanya mwanadamu si meno, ni roho. Meno ni meupe, lakini roho nyeusi. Wanakuchanga kama marafiki, wanakuja kama wako na shida. Tukiomba wapone, ndio wanachukua baraka zetu, wanageuza inakuwa nyaunyo. Huyu mchungaji ni wa majini, huyu mchungaji ni wa uongo. Nani alimtengeneza Baba Bishop? Si ni wewe? Ni mwasherati. Hata bibi yako naye, huyo bibi anakaa tu anavumilia tu. Nani alikwambia? Pengine ulimtaka apostle akakukataa, ndio unaenda kumtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Frenemies ni watu ambao watajifanya kuwa marafiki. Kama nimewachosha nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya Delila na Samsoni, Delila hakumpenda Samsoni kwa sababu ya upendo tu. Alikuwa anampenda Samsoni kwa sababu kuna watu walimtafuta Samsoni, lakini hawangeweza kumfikia nani? Naomba apostle unisomee pale Judges chapter 11 verse 3 tukiteremka pale chini. No, sio hapo. Nisomee Judges chapter 4 verse 21. Judges, Waamuzi kwa Kiswahili. Unapotoka mimi naumia roho sana. Judges chapter 16 nisomee 4
16:4
kuteremka.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Na wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mpembeleze upate kujua asili ya nguvu zake na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumteza, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Amen, apostle. Kuna adui wewe unaona amekuja tu, kumbe amehongwa. Akuje atambue siri ya madhabahu, atambue siri ya waimbaji. Unakuta anafika hapa, anakusa hii, anakusa hii, anakusa hii, anakusa hii. Waimbaji wakiwa hapa wanaanza kusosana wao kwa wao. Wewe nawe ukiimba hata uanga unatraga sauti nyuma. Na wewe nawe kiherehere kila wimbo unataka tu, kwani sisi hatujui kuimba? Hata mmenisinya tu kwa hii kanisa. Tunaona sasa. Kanisa inayoendelea lazima ikuwe na hawa powerful hawa. Pasipokuwa na uimbaji kanisani hakuna kuendelea. So shetani anaangalia mahali ambapo anaweza pitia. Anaangalia tata moja ambaye ni mzuri, very beautiful. Shetani hatakangi vitu sura mbaya. Kanajua huyu ni sura mbaya. Huyu naye akicheka tushimo tunaingia huko ako na mwanya. Ai hapa. Sasa anaruka kwa huyo. Aanze kufuruka huyu, huyu akae kwa nyumba. Tukimwendea anakituona anafunga mlango. Bishop akipiga simu kwa wapi anasema, Bishop, I'm very sorry nilitravel ushago kidogo, but within a time. Kiingereza yenye inaonyesha tu unatanganya. Bwana Yesu asifiwe. Enda utupelelezee nini chanzo cha nguvu ya Samsoni. Huwa anafanyaje? Delila akampembeleza. Wanaume kama hujaoa na unaona msichana unaongea naye anakushika hapa, jua wewe akili inafanywa nini? Aki oshe, oshe wanaongeanga aki oshe.
Haki yake ya Mungu ni wewe tu nilikuwa nategemea. Yaani akaunti yako iko na pesa ngapi? Unampeleka hivi anakushika mapua. Haki ya Mungu na uko na mapua mzuri. Wamefinya button, usipochunga utatambua yote. Unasema sasa, na unajua wewe nikikwambia vile nakuonanga unakuanga msumbufu. Haki oye, usinionange, sio hivyo, wewe unanionanga tu opposite. Na kweli watakupeleka opposite. Wewe mwanaume.
Unaenda mnakaa kwa hoteli, mnakunywa chai.
Anasema mimi ndiye nalipa. Huwezi pokea kitu usipopeana kitu.
Hiyo pesa anatoa ni ile alipeleka kwa mganga. So inaanza kufanya kazi. Wanaume wengi mabibi zetu hawajui pin namba
ya M-Pesa. Ushasikia?
Akichukua simu anaweka password ni kama za kwenda Mogadishu. Akishajua umejua hiyo pattern,
sasa anaweka password ni uli ama anakalia.
Kama sio hivyo anaweka kidole chake. ID ni ya mkuu. Mtu wa nje anajua pini namba kuliko mke wako. Wakati shida inapatikana, tunajaribu kupikia wazazi wako, mke wako hajui password. Shida imepatikana kazini, umeanguka.
Ama kwa nyumba umeanguka. Mke wako anajaribu kutafuta. Sasa ukianguka hakuna nguvu. Kifafa ikuangushe mpaka ukitoka huko Mungu akuambie enda toa password, onyesha mke wako.
Ikusumbue tu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba huwa tunapenda kufanya, lakini Delila wanaotupembeleza siku ya leo, kama kuna Delila anayetaka kunyoa utajiri wako, asijaribu kujua siri yako, hata nyoa nywele yako, hata nyoa kipawa chako, hata nyoa upako wako.
Samsoni akasema tangu nizaliwe sijawahi ametoboa siri.
Delila akajificha na akaita watu akasema, kujeni sasa kwa sababu ameniambia siri yake. Walipokuwa wakikuja
akamwambia, haya Samsoni, ndio hawa wanafanya nini?
Akifikiria ataomba vile amezoea kuomba, hakujua Mungu amemwacha. Kuna vile umezoea Mungu, wacha kuzoea Mungu. Mungu sio nyumba kumi. Mungu sio ango yako. Mungu sio mzee wa kijiji. Mungu ni wa kipekee. Kuna maneno si ya watu, kuna maneno ambayo ni yako. Usichukue maneno yako kaambia watu. Watu wakijua maneno yako wataharibu mambo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa una mimba? Niambie siri. Si nilienda tu kwa pastor akaniombea.
Kuna mengine jibakishie wewe na Mungu. Sio kila maneno unafaa kuambia watu. Kile kilifanya Yusufu atupwe na auswe.
Nimeota ndoto mkiwa mmezunguka mmenainama katoto kamjinga kama gazeti nyame mbele, tutakuuza utaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mateso unayopitia, hiyo ndio mbegu ya mafanikio.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu wa mama wanaogopa ni chura. Chura. Chura ikiwa hapa kwa njia inaenda stage 2. Kitambo iruke mpaka stage 2 itachukua masaa. Inahitaji watu watatu wanaoichukia. Ukiona chura teke.
Nasema asante, nimepata lift ya kwanza. Ya pili, teke. Asante, nimepata lift ya pili. Ya tatu, teke. Salkaa, stage 2 nimefanya nini? Nimefika. Mateke yao ndiyo baraka zako. Hata wakuseme, tumia maneno yao kusimama juu yao na uruke kule ambako haungefika. Usiogope maneno. Yesu mwenyewe alisemwa, hata wewe utasemwa. Utazunguka, utarudi hapa hapa. Mshirika yeyote wa Kisima aliyehama kwa hii madhabahu, katika jina la Yesu, mahali ulipo wewe mshirika, ninakufuruta uruti, ninakufuruta uruti, ninakufuruta uruti. Wewe mama ulihama, ninakufuruta uruti. Wewe kijana ulihama, ninakufuruta uruti. Wewe mzee ulihama, ninakufuruta uruti. Hiyo maneno walikusema, hiyo maneno walitamka, imekeuka. Ilikuwa chungu, sasa ni tamu. Ilikuwa laana, sasa ni baraka. Kila yeyote aliyetoroka kwa madhabahu, ninamtai arudi katika jina la Yesu. Wamenisema, wamenisema. Kijana, ukioa bibi, mama yako anakuita. Sasa haka nako, ona miguu, ni kama katakufa kesho. Kana kanyaga ni kama kametoka mochari, haka mtoto wangu. Ulitoa wapi? Kama ni papa anakuambia, hata mimi kwa hii miaka yangu siwezi oa kama haka. Bahati mbaya kako na macho kubwa. Ah, mtoto wangu. Na hii macho yote. Huyu ni mchawi anarushia watoto buhindi huyu. Wasichana wetu ambao mmeoleka mnasumbuliwa na mashemeji, siku ya leo hawatawasema tena. Mama mkwe anyamaze, mashemeji wanyamaze, baba mkwe anyamaze, majirani wanyamaze, lakini Mungu akuzungumzie ili upate kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe mama, kila wakati unafuatilia ndoa ya mtoto wako. Na wewe kijana, wale watoto wako na shida ni yule amezaliwa peke yao wapi? Anawacha chakula yake, anaenda kukula ya mama yake. Hiyo hiyo ya bibi yako ni mbaya. Sasa mama ni mbaya. Si huko ni kwangu. Mwingine mjinga anaenda analala mpaka kwa kitanda ya mama yake. Wewe umelaaniwa wewe. Sijui ulizaliwa saa ngapi, wewe umelaaniwa. Haleluya. Ati mama ameniambia kwa hii boma wewe utakikani. Alafu ulipokuja kuniambia mistari hiyo yote alikuwa saa ile tunatembea huko kwingine alikuwa. Mama mkwe, wacha kusumbua. Hata uko hapa wewe mama unasumbua kijana yako, wacha. Huyu bibi amekalia mtoto wangu. Anikalie, nimkalie na ndoa iende. Hey, mama akikalia chapo sina shida. Mama kalia sana. Haleluya. Mtoto wangu anakula anoni. Huyu hajui kupika. Na mama huyu amekuja juzi. Nani alikaa na huyu mtoto miaka mingi? Kwa nini hakunona? Mama mkwe kitomotomo. Wacha. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akileta bibi, huyu ni wa matiti makubwa. Akileta bibi, hii ni miguu myembamba.
Akileta bibi huyu ni tumbo kubwa, akileta bibi huyu naye ni nyeusi.
Sasa aoe wa papo ama wa yellow?
Adui wa nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Jamaa mmoja akaoa bibi yake,
kijana tu peke yake.
Mama akamwambia, sikia, kwa hii familia sisi hatuoangi mabibi wa matiti. Kijana akakashirika, mama amemuongeza ma pressure. Mama yangu, na tena anataja tu mama yangu amesema. On your mark, get ready. Wewe uko na matiti makubwa. Sasa fanya nini? Go.
Kajamaa kalipomfukuza na hakana
masomo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanafukuza huyo mama, huyo msichana, na jirani naye amengojea kule, anaangalia kwa pesa, atatoka saa ngapi? Huyu wale wajui kutoa mistari, anasema Mungu amenikuja hapa karibu, kuja tu.
Akamwambia kuja ulale kwetu, alafu kesho utaenda. Kuingia ni kulala na kukaa na kuishi milele na milele. Alipoingia
kwa jirani, fanya kitu chenye kitapea adui yako pressure.
Fanya kitu chenye kitapea adui yako.
Ameenda wa matiti kubwa.
Alipoingia kwa hiyo
kijana anamwambia karibu nyumbani, sit na makalio yote, usikalie moja, kalia yote na capital letters.
Hii nyumba ni yako, manguo mpya kwa poti.
Kuna kanyumba kakuuza manguo kanaitwaje? Wewe ulikuwa unaenda kwa mtumba, yeye wamempeleka. Sasa kwa hizi zote za 6815 unataka kani?
Wakati walitoka kwa tuka, akasema leo adui yangu lazima apokee pressure. Akajipitisha karibu na pale, akatembea pole pole, akatembea na maringo, akapiga simaili. Jamaa akamwangalia akasema, maitia, wacha ukuje. Akamwambia, maitia yangu na wewe imekwisha. Kwa umasikini sitaenda, kwa matusi sitaenda, kwa machafuko sitaenda. Kuna mtu unateseka, mateso yako kuanzia leo, ambia mateso kwa heri. Sitateseka tena, sitahangaika tena, sitaumia tena, sitatukanwa tena. Matusi ya mama mkwe, matusi ya mama mkwe, matusi ya washemeji sitaiona.
Fanya kitu chenye kitapea adui yako pressure.
Wakamwangalia hawakuamini, wakaangalia mpaka wakafanya imacho. Akawaambia, muangalie kawaida, mupanue macho, mimi ndiye yule. Jana yangu ya shida ilipita, leo ni leo yangu ya baraka, leo ya maendeleo, leo ya baraka, leo ya heshima. Wanaokudharau siku ya leo
watakusalimia. Bwana asifiwe.
Akamwambia mama, kaa
nyumbani yako na twende ni kukatie ATM card na ni inaitwaje, ni transfer pesa fulani. Akasema, Mungu ulikuwa wapi nilipoteseka?
Baba, ulikuwa wapi? Wakati wa mateso umekwisha, wakati wa kilio umekwisha, wakati wa mahangaiko umekwisha. Katika Ayubu 14 mstari wa 7 inasema, wakati mtu umekatwa, kuna tumaini utachipuka tena. Yaani wao ni nani? Walipea Mungu kitu gani? Bandu bafaulanga bari. Delila. Unaposoma pale mstari wa 28 anasema, Baba Mungu, raundi hii moja nilipishie kisasi. Baba, nilipishie kisasi. Kuna mtu amekusumbua, kuna mtu amekutesa, kuna mtu alifanya ndoa yako ikaharibika, kuna mtu alifanya ukafutwa kazi, kuna mtu alifanya leo unagonjeka usiku na mchana. Mungu akulipishie kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akasema, sasa mke wangu, mimi naenda ng'ambo. Akaenda. Katika kitabu cha Mwanzo 13, Mungu akamwambia Abrahamu, jitenge na Lutu ndiposa nikubariki. Kuna watu umekwamilia kwa maisha yako, usipowaacha hautabarikiwa. Huyu ni rafiki yangu wa kufa na kukupona. Chunga. Lazima Lutu umtupe kando. Wakati Abrahamu anawachana na Lutu, Mungu anaanza kumwambia, kuanzia mahali umesimama, angalia mashariki, angalia magharibi, angalia kaskazini, angalia kusini. Hii yote nimekupa wewe. Baba yako ni mchawi. Unasema mimi kile baba yangu alifanya. Mtu mwingine akakuja kanisani akaniambia, baba yangu akikufa alikuwa na mabibi 8, na akaniambia, mtoto wangu utakuwa kama mimi. Oa wangapi? Mabibi ni wengi na wanakupea stress. Kama kamoja tu kametushinda kukaa naye, na hii 8 na huna shamba. Yaani roho inasema tu niko hivi. Naomba kuongea kitu kibaya kidogo. Kila mtu yeyote mwanaume anapenda sex, hawezi kaa na pesa. Ushasikia? Ukipenda tu raha utakuwa unang'ara na suti. Teni kwa tuka, teni kwa ploti, teni kwa kampuni, teni kwa simu. Mpaka huko na teni please call me pia wamekunyima. Imesema wewe umetukopa sana. Chunga ndugu yangu, usipochunga. Haleluya. Sifa ni ya wanawake. Sifa ya wanawake itakupeleka wapi? Huyo ameoa mapipi na anawanga wazuri wazuri. Siende nyumbani. Vile tulisema hakuna nyumba. Unaenda unasukumwa kwa kuku. Kuku zinaanza koko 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 koko. Koko. Kuna mtu ameingia hapa anatuletea mapepo ya kwao. Koko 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 koko. Mpaka ingine inachoka inafanya nini? Wewe ni nani? Inakusonya. Bwana Yesu asifiwe. Frenemies ni marafiki wanaojifanya marafiki wakiwa na haja ya kuwa kile kiko ndani mwako. Sana sana hawa wanatakanga kuwa upako iliyo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda point number 4.
Royal enemies. Royal enemies. These are the people who comes your way and you expect them to assist you. Royal friends ni watu ambao ni matajiri wenye magari, wenye biashara kubwa kubwa, wenye matumbo ya magonjwa ya ukimwi na mapresha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe ni maskini, kuna magonjwa yenye ishikangi maskini, kansa ishikangi maskini na diabetes. Sasa kweli inakuja inakuangalia, na huyu tukimshika ana nini huyu? Mungu anasema yenyewe mumeona huyu hana kitu, toka hapo. Enda kwa yule tajiri aliyeiba pesa ya kanisa. Enda kwa yule tajiri aliyeiba ploti ya kanisa, huyo konga yeye. Unaweza tamani gari ya tajiri, kule ndani ungejua ile vitu iko huko. Kuna shindano ya kujitunga, kuna dawa ya kumeza. Na anaambiwa ukitaka kuishi usikunywe chai ya maziwa, usikule nyama, usikunywe sukari, usikule chumvi. Wewe ni tajiri ya saa ngapi? Unaishi tu kama mahanya ya mwiwa, unaishi tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unaenda kwa mahospitali kubwa kubwa kuangalia wagonjwa, wewe ni maskini, lakini Mungu amekupea uzima. Unaweza tembea kwa miguu yako, lakini yule anapelekwa na wheelchair. Wewe ni wa dhamana sana. Wakati unasumbua watu, nitakupika na nikulipe hizo pesa. Unaongea namna hivyo, kuna wakati pesa zitakukataa, siseme wewe unatutumia vibaya, unataka upike watu ndio tupeleke huko badala ya kujenga nyumba. Sasa kwa vile unatutumia vibaya, hata sisi tumekukataa. Pesa zinakatanga mtu. Ukipata pesa mandazi, ukipata pesa mayai na mkate, ukipata pesa matumbo, ukipata pesa skin tie, ukipata pesa makeup. Wewe endelea ku make up, umasikini itakumake town, utaona. Wewe mama unapewa pesa na mzee kila wakati, kazi yako kukula mayai, nyuma kuzuri, mbele kuzuri, shida nyumbani. Fanya hivi kichwa chako, sema akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Rudia tena. Haleluya. Unaenda kuona mgonjwa tajiri. Tajiri amelala na wewe na manguo yako maviraka. Sasa anauliza Mungu, Mungu, maskini kama hawa siwanyang'anye tu roho yao na unipe mimi hawa wakuja hapa. Tajiri na majini yako wewe kufa. Kufa kabisa. Kufa kabisa. Kama kuna tajiri unafanyia kazi na ni wa Illuminati, afilisike mara saba katika jina la Yesu. Kila wakati tajiri, mtu wa kwetu amekufa na anakupea pesa na anasema sitakudai. Kwa nini? Na unasema tajiri yangu hakika ananipenda. Ni kwa vile huna macho ya roho. Wewe ni mjinga tu. Baba yako amekufa, anasema nitanunua jeneza, nisimamie karama, nitanunua chakula, hata ukitaka magari bili ya moja nitafanya nini? Tajiri, potelea mbali na pesa zako. Wacha nikae na wazazi wangu wakiwa masikini, lakini ni matajiri wa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta wa Nigeria, fanyia wa Nigeria. Natafuta Msudanisi, mfanyie. Hakuna mchawi mbaya kama Mwarabu. Na kuna mtu nataka kwenda Saudi Arabia, usiende, utakufia huko, uko hapa. Usiende. Ni wewe unataka kwenda.
Ni wewe unataka kwenda wakati gani? Enda na mimi nimeongea bishop akisikia. Ukienda utarudi kama msiko. We cheka tu. Leo unacheka, wazazi wako watalia. Nyota yako iko tu hapa Nairobi. Umefungiwa kazi, lakini nyota yako iko hapa hapa. Mwezi huu ndio wa shida kwako, lakini mwezi huu ukiisha, mwezi wa 4 utapigiwa tu simu ya kwamba kuja kazini. Na hiyo kazi itakuwa ya pesa mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Royal Enemies, Matthew chapter 2 verse 1. Matthew chapter 2. Kama mmechoka mnaniambia pastor tumechoka. Mathayo mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Asante Apostle. Yesu alipozaliwa, mamajusi wa mashariki wakaja kumwangalia. Kile wanatafuta, hawatafuti yule aliyezaliwa, wanatafuta kile kilionyesha kuna mtu mahali amezaliwa. Wanatafuta nyota. Kwa hivyo mchawi yeyote anayekutafuta hakutafuti wewe, anatafuta nyota yako. Nyota ndiyo inafanya mtu kuwa mtu, sio mtu anayeonekana kuwa mtu kwa nguvu zake. Nyota ndiyo inafanya mtu. Kwa hivyo nyota ya mashariki ilipoonekana, Herode akasumbukana kwa moyo wake na akatoa amri akasema, kila mtoto yeyote wa kiume, amri ya mfalme, afanywe nini? Wametafuta nyota yako ukufie Nairobi. Waambie kwa jina la Yesu, nilitoka nyumbani kama nimekaa, nitarudi nyumbani nikiwa nimekaa. Sitarudi nikiwa nimefunikwa, sitarudi na karatasi nyeusi, sitarudi na msafara, nitarudi nikiwa hai. Na uambie kile mnanitakia, ile kaburi mnanichimbia, na washika nyinyi wenyewe, ingia kwa hiyo kaburi. Nyinyi wachawi, ingia kwa hiyo kaburi. Nyinyi Illuminati, ingia kwa hiyo kaburi nyinyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kila mtu ujue kuendesha nini? Sema papa nitaendesha gari. Sema papa nitaendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Na uende kwa shule ya kusoma kuendesha magari inaitwaje? Jifundishe kuendesha gari. Na uendeshe gari, ikiwezekana chukua driver ambaye ni expert. Akupitishe kwa highway, kwa maflyover. Ukifika nyumbani kwetu Kibingei, ninaambia driver, sasa tumefika mahali pa maadui wangu. Wewe kaa pande hii, mimi nikae pande hii. Naweka na bawapea pressure. Naweka mkono moja kwa dirisha. Naendesha kagari pole pole. Nikipika mahoni, sio honi ya maiti, ni honi ya mbarikiwa. Pip pip, tunaangalia. Pip pip. Ni mtoto wa nani? Tulisema akuje akiwa juu ya gari, sasa amekuja akiwa ndani ya gari na anafanya nini? Utaendesha wapende wasipende. Ile mali wamekunyang'anya ikurudie, hiyo magari ikurudie, hiyo mapikipiki
Hiyo ikurudie, hiyo utajiri ikurudie, hiyo cheo ikurudie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kitu chenye kitapea maadui wako. Herode alisumbukana, maana alijua Yesu amesaliwa, amepepa ufalme mabegani mwake. Hivyo akapeleleza kupitia kwa mamajusi wa mashariki, enda muangalie, alafu mkuje mniambie, ili na mimi niende nitoe sadaka zangu. Lakini Roho Mtakatifu akaambia mamajusi wa mashariki, ile njia mmekujia, endea njia nyingine. Maadui wanaokutafuta wachanganyikiwe, waende njia nyingine. Wachanganyikiwe sasa. Maadui wachanganyikiwe, maadui wachanganyikiwe, maadui wachanganyikiwe, maadui wachanganyikiwe katika devil worshiper wanakuja hapa. Ni hatari sana. Sadaka tumetoa imeombewa, na wewe unakuja na pesa zako unasema, Bishop, hii sadaka yangu nimefanya nini? Bishop, usichukue hiyo sadaka. Kwa nini hakutoa pamoja nao? Na alikuwa tu hapa. Alikuwa tu hapa. Kwa nini hakutoa? Walimwambia usiunganishe sadaka yako na hao. Mwambie potelea mbali na sadaka yako. Devil worship. Wanafika mahali wanasema, si wewe unajua nguvu ya Bishop Munialo ye. Tunataka uchukue hii pesa, enda weka kwa sadaka zake. Wakati atahesabu, nguvu zifanye nini? Wakati mchungaji anaanza kuhubiri hapa, nguvu hakuna. Sauti ile anatoanga sauti hakuna. Akitaka kukaa hapa usingizi tu. Watu wanakaa kanisani usingizi tu. Kuna kuanga devil worship. Mtu anakaa alikuja vizuri, vichwa vinaanza kuumiza watu. Tumbo zinaanza kuuma watu. Watoto wanaanza kulia. Message mbaya zinaanza. Mzee ulimwacha nyumbani, anakuambia kwa message, hiyo mabwana yako umeenda, utajua hujui. Mpaka unajaribu kupiga video call ili aone watu, anakata.
Royal enemies, watu walio na pesa ya ulimwengu inayotaka kuwa nguvu ya roho, hawatatuua. Hawatatuua. Ni sisi tutawamaliza, si wao watatumaliza, ni sisi tutawamaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua hii pesa tutakupea nguvu, utakuwa mtu mkubwa. Wapi? Kufa na pesa zako za Illuminati. Umepewa kakari, ataka ndio basa. Asante kwa maombi yako. Unajua yenyewe koti amefanya miujiza. Koti gani? Pengine ile umevaa hujui maana ya koti. Unajua saa cha, ukisikia cha hao watu cha sa cha sa God ya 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 ya. Buyu Buda chunga usae chunga hiyo lugha hiyo.
Pasi sasa pasi niache. Pasi. Tosi tosi tosi. Shetani potelea mbali. Wewe enda uawa ukuje tukupee cheo kazini. Ukufe na cheo yako pamoja na kanisa yako ya kishetani. Nataka kumaliza. Naona mmechoka. Point number 5. Competitive enemies. Competitive enemies. These are friends competing with you. Vile unaomba anakopa vile wewe unaomba.
Bishop akiongea ribakanda yanda, na wewe pia unaandika chini. Ribaka bayatu rima za. Bishop anaongeanga tu hivi. Ribashakatere sia. Hata na mimi nitakopi huyu. Competitive friends. Anataka kuiga vile wewe unaomba.
Kile unafanya na yeye. Bishop akipiga magoti,
naye pia anafanya nini? Wewe utapigwa. Ndiposa hapa pepo zinajuanga yule mtu ako na moto. Kwa nini wanafunzi wa Yesu wanaomba na pepo asiendi?
Lakini Yesu anakuja, sinasema tuna nini nawe mwana wa Adamu? Simejua. Kama kuombea ugali peke yake huwezi, na pepo ndio utatoa. Ugali unaivamianga tu kama mwizi kwa benki. Na unataka kutoa pepo, wacha kusumbua.
Mtu yeyote anaomba leo
amelipa gharama. Wewe umelipa gharama gani?
Watumishi wa Mungu wengine tumefungwa jela.
Niliwaambia nilifungwa hapa Mtangare. Disemba tarehe 24 ndio wananifunga. Watu wanaenda Christmas na mnanifunga. Na nyinyi mapolisi mkwende na huko. Mnanifunga Christmas. Pesa zimepotea. Nikasema Mungu, sijawahi iba. Kile niliiba, niliiba maandazi mahali fulani. Na nilikuja nikaomba msamaha, nikamwambia rafiki, niliiba maandazi maana nilikuwa na njaa. Na ulijua mwenye aliiba? Sikujua, ni mimi. Nimekuletea unga mifuko mbili. Lipisha ile maandazi nilifanya nini? Na nikafunguliwa. Na ile kitu niliiba ingine ni shilingi 50 ya baba. Aliniweka alama kiboko kuanzia hapa, alama iko hapa mpaka hapa. Saizi iko. Alama ingine iko hapa kwa mkono. Niliiba 50 bob. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wewe unataka kutoa mapepo. Wachungaji wamekonjeka mpaka wakasema
huyu sasa yeye na Mungu. Lakini wewe uko afya tu, unaendelea kwenda kwa waganga tu na unataka kukuwa nabii wa wapi?
Mchungaji yeyote ambaye anahubiri leo kama hajapitia taabu,
huyo si mchungaji.
Mtu yeyote ambaye amebarikiwa leo na hana taarifa ya kupaka
ushuhuda wake, yeye ako na shida.
Paulo alipata taabu, Danieli alipata taabu, Shadraka, Meshaka na Abednego walipata taabu, Paulo na Sila
walipata taabu. Wewe umepata taabu gani? Unataka kuiga tu. Ati pia mimi nitaomba kama Bishop Munialo. Enda umuulize pole pole alipitia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Competitive enemies. Matendo ya Mitume mlango wa 19. Acts chapter 19 verse 11 to 17.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao walipopakawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana wa saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Asante Apostle. Hata soma, kuna mahali nimekukata, kuna kaujumbe kazuri.
16. Na yule mtu aliyepakawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kutoa pepo.
Wana saba wa Skewa wakamwangalia Apostle bila anatoa pepo,
wakasema huyu mtu mwembamba tu anaweza toa pepo, hata na bibi sisi tunaweza fanya nini?
Wakaenda pale na kuinama, pepo toka.
Pepo ikawaambia please wait. Wait. Kama ni Yesu tunamjua. Kama ni Paulo tunamjua. Lakini nyinyi ni akina nani?
Neno linasema mapepo iliwapika, ikawararua nguo,
ikawajeruhi, wakatoka wakiwa hali, wakiwa uchi. Bwana asifiwe.
Kuanzia dakika hii, mtu yeyote anayetaka kuiga mfano wako, mtu yeyote anataka kuiba mafuta yako, Na aibishwe yeye mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Competitive enemies, wanaotaka kubishana nawe.
Kama anaweza kufungua kanisa, si mimi pia? Hiyo ndio makanisa Pastor Ng'ang'a anasemanga mtafunga vioski yenu. Hiyo vioski itafungwa. Hiyo vioski. Wewe umetoka tu hapa, mnaanza kusengenya pasa, watu 10 wa masengenyo, mmeunda kanisa ya masengenyo, kataanguka tu tena kwa masengenyo. Katakufa na kakufe kabisa. Unasikizana?
Ukitaka kufungua kanisa, usipige baba yako wa kiroho vita. Maana akilalamika, one word,
rufu inafanya nini? Ukiwa ndani, badala ya ukuta kuanguka nje na kuangukia. Ulale chini, ulale chini. Bishop akija kukuombea na kuambia, roho inaniambia na umemficha. Wewe umekuwa ukitaka kuniibia nini? Mafuta. Yenyewe Bishop, nilikuwa nataka kufungua kanisa.
Sio mimi.
Na sio mimi, kuna wale. Sasa anzeni kutambuana, mlikuwa wangapi?
Hallelujah. Competitive enemies. Number 6. Enemies of your destiny. Enemies of destiny. Wewe umesaliwa na nyota, lakini wachawi wanaofuata nyota yako wanajua pahali uko penye utamalizia. Na huyo enemy wako, huyo enemy of destiny, wanga ananyakua nyota ya mtu wakati unasaliwa. Revelation, kitabu cha Ufunuo. Naenda mbio tumalize haraka ili apostle aingie. Revelation chapter 12 verse 1 to 6. Ufunuo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Amen. Unaona, nyoka akacha akasimama mbele ya mwanamke yule aliyekuwa anataka kuzaa, akiwa anakusudia kumula mtoto wake. Na hakutaka kukula huyo mtoto, ila ile nyota iliyokuwa juu ya huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi mkono wako. Sema, Bwana Yesu, dakika hii mimi mwenyewe kama mzazi, kuna nyota ya mtoto wangu nimewahi haribu, unisamehe. Nikwambie vile uliharibu. Nikwambie. Unapokuwa na watoto kama msichana tata yangu Stacy, watoto rika hii wanga wanaonyesha kile watakuwa kule mbele. Ukiona mtoto anakuja anashika mwenzake hivi na uko moto sana,
na anachukua kalamu anasema tengeneza nifanye nini, na unakuja unasema hii mkono inafanya nini, tayari umenyang'anya. Saa yote kufungua wenzako nguo takupika tabia mbaya. Tabia hii kwa hii boma hakuna. Roho nyota ya utakitare umeiambia kwa hii familia.
Wewe mwenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anachukua mawe Anapanga, anapanga. Anapanga moja, anapanga ingine. Anatengeneza nyumba ya nini? Ya ghorofa. Unasema vitu kama hii kwa hii bomba hii. Tayari umeharibu manyumba ya ghorofa. Kwako hautawahi iona. Architecture, nyota ya architecture. Mwingine anaambia mwenzake, piga magoti nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, pepo la magonjwa toka. Na mwenzake anafanya nini? Na unasema hii roho ya uganga uganga kwa hii familia. Tayari umefukuza apostle, kuhani, prophet ameenda. Mtoto analia akienda na analianga na uchungu. Si yeye analia, kile umeharibu kilicho ndani mwake. Anachukua chokaa, anaenda kwa ukuta. Watoto wengine kaa chini. 1 plus 1, wewe 2. Haya, hesabu matunda. You count circles 10, give the units. Mzazi unakuja, vitu kama hii kwa watoto wangu, hii hii hii. Na unamweka kofi. Amechukua makaa ya jiko ndio anaandikia. Na wanaandika kwa ukuta ya jirani ama kwa mlango yako. Uchafu kama hii kwa nyumba yako. Unafukuza mwalimu, unasema uchafu. Mwalimu umewachia tu watchman. Na mtu ya kuiba masufuria ya wenyewe akiponda ponda kwenda kuuza uoi. Chomelea mfuko. Shwi shwi shwi, chomelea besheni na ndoo na choma na choma. Kuna kitu mimi nakatazanga watoto wangu. Ile roho nafukuza. Kuna katoto kangu rika hii kanaitwa mtoto huyu, kuna vitu mimi nakataanga. Amenunuliwa toli. Sasa anafunga toli mmoja kwa mgongo, mwingine hapa, mwingine hapa, alafu anachukua bagi anaweka wapi? Anasema hapa twende watoto wangu hapa wametukataa. Namwambianga maroho ya kuzaa vitoto vitoto vingi na mambo ya kubeba mizigo kwa kichwa, hiyo toka kwenda kabisa. Watoto si shida, lakini kengine kwa mgongo, kengine kwa mbavu, kengine kwa mbavu, kengine mbele, mzigo kichwa. Toka kwa nyumba yangu shetani, usiwahi kuja hapa. Pepo mchafu ya kuzaa ovyo ovyo. Jumamosi na Jumapili, Jumatatu, Jumanne, toka shetani. Tunasaa kwa utaratibu watoto wetu wang'are, wapendeze, wasome, wasonge mbele, wapande mandege, waongee Kiingereza, wakuje na degree, wakuje na PhD, wakuje na masters. Sio kwamba na mizigo. Kuna mtu uko hapa kila mwisho wa mwezi unahamanga, kila nyumba mpya inajengwa, wewe unahama hii, unaenda hii. Umeharibu nyumba ilikuwa tu mzuri, imekuwa mzee. Unahama. Mpaka ukipita magari hii imeandikwa ask for transport, wanakuambia wewe ni mteja wetu. Waambie kuanzia leo, kuhamahama sitaki, nitakaa mahali pamoja mpaka nibarikiwe, nitapigana mpaka kieleweke. Shetani hautanitesa. Kila Disemba unasanya kila kitu kwa nyumba, nyumbani. Unarudi unaomba pahali pa kulala. Wakikufukuza unasema wananichukia, wewe unawapeanga nini? Chako unapeleka nyumbani, unakulanga na nani? Mtoto wa jirani akikuja kwako umepika ugali na nyama. Kuja mama. Sikiza, unajua vile unapotezanga baraka. Nikueleze vile unapotezanga baraka. Hakuna mtu yeyote ambaye ameumbwa na bahati mbaya. Hakuna. Kila mtu ako tu na bahati mzuri. Lakini kuna kitu kidogo Mungu amekupea. Na hiyo kidogo hutaki kula na jirani.
Mungu hawezi kukupea vingi kama wewe ni mchoyo kwa vichache.
Yes. Wapeni watu vitu.
Hey, wapeni.
Kama uko navyo peana.
Peana. Hata suti toa.
Hey!
Mwenye anataka koti nimpee hii aende nayo. Haleluya. Poison. Fungua maji moja. Kuna kitu nataka nikueleze. Ni kwa nini haubarikiwi. Baba, fungua na ukuje nayo. Tumechoka. Tumechoka. Nimalize, niko tayari kumaliza. Haleluya. Apostle kuja baba. Shika hii. Alafu mam nisaidie juu. Kunywa hiyo maji umalize, jilazimishe umalize. Ama ushamaliza. Asante. Nipe juu haya. Bishop, nitakuheshimu baba, kuja. Usirarue hii. Kuja tuna chupa yenye ina maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka chupa moja ambayo ina maji na imefunikwa, na chupa moja yenye ina maji na imefunguliwa. Hiyo funga tu. Lete hiyo. Shida yako moja ikuwe empty. Ambia mwenzako kaa macho. Wangapi tunataka kubarikiwa? Tunataka kubarikiwa. Uliza mwenzako umefanya kazi miaka mingapi? Uko na kuku ngapi? Uko na kondoo ngapi? Unakuta tu mama mzuri ameoleka kwa bwana yake. Anamwambia bwana, uza shamba ununue pikipiki. Wewe kichwa yako ni mbaya. Auze shamba. Mzee mjinga aliyekaliwa chapati anasema anauza. Bahati muda mfupi pikipiki imeibiwa, shamba lilienda. Utaishi kwa rangi mpaka kuzeeka kweli. Pika hesabu. Mwambie mwenzako pika hesabu. Baraka zingine si ati kulaaniwa. Shida zingine sio kulaaniwa, ni ujinga. Unateseka maana wewe ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo apostle, chupa ambayo haina maji na imefungwa. Asante apostle, shika hii. Shika zote mbili. Haleluya. Huyu ni mtu ambaye ni empty. Hana chochote. Anakuja kanisani, anataka kubarikiwa, lakini roho yake imefungwa. Haamini madhabahu, haamini apostle, haamini maombi. Hivyo yeye ni mshirika. Shika tu namna hivi. Apostle anaanza kuomba, Papa, ninanyunyiza baraka, mwaga tu maji. Hii maji inaenda wapi? Unaharibu mafuta yenye inaweza saidia wengine.
Heri ingeenda kwa mwingine.
Sadaka zako unatuma kwa Ezekieli na maji ya Ezekieli. Mpaka wengine mko na usi kwa mkono. Si mko na usi? Ukiwa na usi inua mkono, nikwambie kile kitatokea kwako. Inua tu mkono kwa ukweli. Si uinue mkono. Nyamaza uone kile kitafanyika kwako. Inua mkono. Uko na usi? Mama, si uko na usi? Uko na usi? Niambie tu ukweli. Pole. Ujifungue vizuri. Nani yako na hiyo usi? Nani yako na hiyo usi? Ambia mwenzako Mungu akusaidie. Mchungaji anaomba, anafunga kwa ajili yako. Anakonda kila wakati na unasema siku hizi ni kama ako na ukimwi. Sio ukimwi, ni shida zako zinafanya mchungaji akonde na wewe umefunga moyo.
Sendia
Anarudi tena, Papa mubariki, anunue magari, anunue mashamba. Mungu anasema wewe ni mjinga mchungaji, hii mafuta inaenda bure tu.
Sadaka yako. Mimi ni Pastor Moses Odhiambo, niko kwa TV, nimeona shida zako. Pika hiyo namba, tuma sadaka yako. Ukituma saizi, nimeona ndoa yako ikiwa inaharibika. Kuna mtu anakutesa, tuma namba, tuma pesa, nikwambie majina yako, najua mama yako. Na unatuma. Na nakwambia pika sasa. Ukipika kuna kamama kako kwa simu akatanganyaki. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani. Na asipatikane. Maana umedharau. Huwezi penda Mungu usiyemuona wakati unachukia mtume ambaye unamuona. You can't. Tumeombea miaka na miaka, hatubarikiwi. Kwa nini? Tumechukia mitume. Bwana Yesu asifiwe. Umeombewa haupati chochote. Unaanza kusema bishop siku hizi anaomba uongo. Usipoamini mtume, hata aombe akilia, mafuta inaenda tu. Na kuna mwingine anakuja akiwa empty, lakini amefungua moyo wake. Pasa akianza kuomba, Papa, ninaomba uzima uingie, baraka ziingie, kila kitu kiingie, apate amani, apate ulinzi, apate mafanikio. Unaanza kuona huyu mtu amekuja juzi. Sasa unaanza kuangalia huyu mtu amekuja juzi. Sasa anaombea wengine vizuri na mimi ananiombea vibaya, sio vibaya. Wewe ulifunga moyo wako, ndiposa huwezi barikiwa. Sadaka zako zinatumwa kwingine. Popote hazina ya mtu ilipo, hapo ndipo moyo wake utakuwa. Huwezi barikiwa kwa madhabahu isiyokugaramikia. Wakati Arauna anamwambia Daudi, sichukue hii madhabahu, akamwambia siwezi tumikia kwa madhabahu nisiyoweza kugaramikia. Nyinyi mnataka mbarikiwe na hamtoi kitu. Mapasta wa nje wanaendesha magari wakati apostle anatembea mguu. Ukimwona kwa stage unajificha, huyu pastor siku hizi amefilisika. Jifiche kwa mtumishi wa Mungu na Mungu atajificha, hutamuona. Huyu anaangalia wapi yule alikuwa empty. Asante, shika namna hiyo. Huyu anaanza kusema apostle huyu ni kama anaombea watu na mapendeleo.
Ananiombea kinyume.
Ananiombea kinyume.
Ananifunga
mimi, ananisukumia mabaya.
Alipa nyota huyu ananipea.
Bahati mbaya huyu ni Mluya na huyu ni Mkamba. Anaombea Waluya wake vizuri na mimi hivi. Haleluya. Ambia mwenzako shida ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu amesimama hapa, apostle anakuja tena, anaomba, Papa, kile amepokea ukilinde, na ninaomba pia umuongezee vingine. Kile chenye alikuwa nayo, Papa ongeza vingine. Haya, anaanza kufanya nini? Huyu mtu hakukuwa na maploti. Alikuwa kwa nyumba ya matope. Alikuwa kwa nyumba ya matepe. Alikuwa kwa nyumba ambayo haieleweki. Alikuwa anaishi slums kule Katwekera. Sasa ako kwa ghorofa, anakula kaya kwa wapi? Neno linasema tutakula na tutamiliki pamoja na wafalme. Lakini ikiwa utafuata neno la kuhani. Hapo fungua hiyo tena hii maji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ndio shida. Wakati huyu ameombewa baraka zinaendelea kujaa, na wewe unakauka. Mvua inanyesha kwake na jua inawaka na iwake kabisa. Iwake kabisa. Maana unatusi wachungaji. Hawa wako na matumbo makubwa wanakula sadaka yetu. Na utoangi, umetoa ngapi? Yule analalamika sadaka inakulwa, yeye atoangi. Sana sana wacheza kinanda watoangi sadaka.
Waambie. Na tai.
Na fungo la 10. Na hawa watoangi sadaka hawa. Leo umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anabarikiwa Nisomee kitabu cha Malaki 3. Mkwasi, si wewe, nimesema tu mcheza kinanda mwingine. Si wewe. Malaki mlango wa 4 na mstari mlango wa 3 mstari wa 4. Tusome kwa haraka, naona watu wakichoka. Mko sawa? Mko sawa? Ama tukate? Malaki ni kitabu cha mwisho kwa Agano la Kale. Malaki mlango wa 3. Nitaomba usome Kiswahili. Kiingereza is very expensive. 3:4. Sikiza sasa.
Wakati ule ndipo dhabihu ya Yuda na Yerusalemu
Itakapopendeza.
Wakati ule ndipo dhabihu ya Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani.
Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, ile pesa ulikuwa nayo mingi ilienda wapi? Kuna watu walikuwa na pesa, lakini siku hizi wao ndio wamewekwa, inaitwaje hii ya ni CRP. Kuna kitu Bishop anasema, kuna hii ingine nyinyi mnataka ati hustle fund. Kataa hiyo kitu. Kataa. Siwezi hustle ndio nipate. Hustle ndio lipe tena. Hustle ndio kule. Hustle fund. Lakini bahati mbaya usipokuwa Kimutai, Cherotich, Kipruto, bahati. Kama watakupea ni 500. Sio umwamini Mungu akupee vikubwa. Bwana asifiwe. Mstari wa 4.
Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale, kama katika miaka ya zamani.
Mstari wa 5.
Tano inasema hivi.
Nitawakaribieni. Sikiza sasa. Wakati unachukua sadaka yako unaweka kwa madhabahu, kama Mungu alikuwa mbali na wewe, sadaka inafanya Mungu anakusongea. Na anapokusongea anaona ile shida uko nayo, anaanza kuhukumu. Wewe mchawi, huyu ni mpakwa mafuta wangu, toka kwake. Na anafanya nini? Haya, songa tena. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Songa.
Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya
Kukuwa shahidi mwepesi wakati ambapo Matthew 6:21 utasoma pale, inasema wherever your treasure is, that's where your heart is. Bwana asifiwe. Kwa kuwa sadaka yako ilipo, ndipo roho yako ilipo. Hivyo roho inafanya Mungu anakimbia na anakuwa shahidi mwepesi. Miguu yake inafunguliwa. Kama gari inaenda kuanguka, Mungu anasema, Baba, ndio kuna watu 50 wenye dhambi, lakini kwa sababu kuna mteule wangu mmoja, nitasamehe wale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nafasi hii kuna shida tu yako ni moja, nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi. Aha.
Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya
Waapao kwa uongo,
na juu ya wamwoneao
mwenye kuajiriwa
kuajiriwa ya mshahara wake.
kwa ajili Tosha. Unafanya kazi watu wanalipwa, wewe yako inachelewa. Ukipata mshahara unafinya tu namba ya mama yako 0716218972. Na mbele unaweka 771, inaenda kwa mtu mwingine. Naye ako na pochi, kakiingia huko karuke kwa pochi, wamefunga pochi, hakuna kureverse. Wachawi wanaokuonea, unaweza kuwa unaomba vizuri sana, lakini maombi itafanya kazi ikiwa utaomba ama utaombewa na utoe sadaka.
Lakini unaombewa tu mikono mitupu. Nini itakusimamia? Wewe kuchanga tu kama mgeni wa madhabahu, baba haka nakaombeanga tukakienda kaende kaendange tu namna hiyo. Huwezi barikiwa. Watu wanabarikiwa na wewe unakauka. Kwa ploti wamekuwekewa jina Mama Matei. Wamesahau watoto wako, sasa wanakuita Mama Mshele. Ukai kwako kitomotomo, umenona tu kwa sababu ya vitina. Pia shetani anagarishanga watu wake.
Na unacheka mtu aliye mkonde
mwembamba, lakini ni mkonde mwili na ni mnono kwa akili. We kula mayai yako, kula mikate yako na blue band. Ukienda nyumbani na mzee wako, wewe ndio unaanza kulaumu mzee. Wakati wanaume wengine wanatafuta pesa, ulikuanga wapi? Na si wewe ndio ulikuwa unakula mayai, hata na wewe jilaumu. Ukifika kwa kina mzee unasema, kwenu nilikuja bila mtoto, watoto wako ndio hao.
Mimi nimeenda.
Mimi nimeenda. Wewe enda, pengine wewe ndiye Rutu unafanya zibarikiwe. Kwenda nibarikiwe. Kwenda kabisa, ulikula mayai mingi sana. Kwenda.
Unaweza kaa na mtu lakini kisichokuwa chako, hata ukae nacho miaka, kitaenda tu na Mungu akuletee kilicho chako.
Wewe ulioa tu kwa sababu ya weupe. Na kama kuna watu hawaonekani ni watu brown. Haleluya. Akienda kwa kioo ako na taabu. Proud. Mama si wewe, usinichukie. Hayuko, asante, hayuko. Haleluya. Anaenda kwa kioo. Kioo inamwambia uko beautiful. Akicheka tushimo tunaingia. Inamwambia hapo. Bwana yake akimletea mchezo anasema soma lepo. Soma lepo. Hata wewe ukijipima, wewe ni wa class yangu. You are not my standards. You can't poke me. Yes. You can't poke me.
Akisimama kwa njia,
Bluetooth yake ya maovu imeunganika na Bluetooth ya wengine walio na maovu. Wanampigia mataa, tunaenda ama hatuendi? Tunaenda. Wajinga wawili, Bluetooth ya ujinga iko on, ina connect.
Akienda kule, ile tabia alifanya kwa Wanywanjaka
ndiye anafanya kwa Namasaka huko. Namasaka anamwambia ile ujinga ulifanya kule nitakulima. Anota omuzani makwayo anota wana siebanda anota. Wakati mzee anatengeneza ngumi na wewe na skati yako, leo utafanya nini? Wanakupiga moja mpaka unaona nini? Unasema kwa hii nyumba mimi sika.
Kuna watu hawakai kwa ndoa si kwa sababu wamerokwa, tabia yao, tabia ndio.
Sura ni mzuri lakini tabia kimima kia bora. Haleluya.
Lakini kuna mama
sura mbaya, wanamwambianga wewe ni sura kama mawe, na anazaa watoto beautiful.
Yeye akienda kwa kioo,
kioo inampea warning, angalia sura yako, unaona vile uko sura mbaya. Ukichezea huyu mzee wewe, wanamgonga, lakini anasema tati, pole tati.
Wakati mzee anapanda na wewe upande,
mkutane huku, utaanza kuporomoka nyinyi wote. Wamama, kunja ngumi nione, kunja ngumi, kunja ngumi. Mwingine anafanya hivi, watakupiga hivi, hata hujui kukunja ngumi.
Haleluya. Umetembea kwa mabwana kila aina,
ukaweka ile inaitwa ponds. Mahali kuna wamama haupiti pale.
Mahali kuna wanaume wanatembea haraka haraka, usije wapi?
Umejaribu kufanya kila sarakasi,
umeshindwa. Hakuna yule wa kufanya sisi. Unashindwa baba. Kunyanga na mkholondo na mwevu anandi.
Tabia yako. Kuna mtu akaimba akasema, ni kitu gani kinafanya usioleke? Watoto wa nyuma yako wameoleka, wamekuacha ukiwa unahangaika. Shida yako ni nini? Uliza mwenzako, wewe shida yako ni nini wewe?
Tabia. Mzee akiomba ugali, sufuria ndio hiyo, maji ndio, bakuli ndio hiyo, mafuta ndio. Haleluya.
Mzee ametoka kazini, amepewa stress. Anataka kupata amani kwa nyumba yake.
Tena wewe unamuongezea nini? Mzee anasema wacha huyu akaange tu. Wacha nipate amani kwa mpira Manchester United. Na Arsenal. Asante. Nataka kumaliza.
Finally, huyu amebarikiwa. Shika hii. Ameombewa akibarikiwa. Hivi mafuta inaendelea kuchaa, inaendelea kuchaa, inaendelea kuchaa, inaendelea kuchaa, inaendelea kuchaa. Akimaliza hivyo anarudisha shukurani kwa madhabahu. Mwaka tu baba. Analetea baraka. Watoto wake na walio chini wote wanaanza kupokea nini? Baraka. Baraka zisipojaa kwa mtu haziwezi mwakika watu wakapokea. Mchungaji asipokula akashiba, mafuta ikamwakika, wewe huwezi ukapokea nini? Baraka. Haleluya. Inamisha kichwa chako maana nimemaliza. Worship. Nimemaliza. Ambia Mungu, ni nani aliyeniroka mimi? Worship tu, naomba dakika 5 peke yake. Alafu nimpishe Apostle aingie kwa madhabahu. Worship. Kuna wimbo unaosema nishike mkono Bwana, nishike mkono. Inamisha kichwa chako. Mwambie Baba, asante mama. Mwambie Baba, ni wapi ambapo mimi nilikosea? Mwambie Baba mtakatifu, kuna maadui ambao wananifuata usiku na mchana. Nishike mkono, nichezee reggae style. Inamisha tu kichwa chako. Mwambie Baba, kama ni wachawi wa nyumbani, niondolee. Haleluya. Ambia Bwana, kuna wachawi wa kijiji, kuna wachawi wa kuzaliwa, kuna wachawi wa kukufuata,